Naitwa Simon Emmanuel, ni mkaguzi Shirika la Viwango Tanzania TBS. Hii ni wiki ambayo tunaendelea na zoezi la kuondoa bidhaa hafifu na bidhaa zisizotakiwa masokoni. Tumeanza ile zoezi toka mwezi wa 8 na huu ni mwendelezo, na leo tuko katika zoezi la kuondoa nguo zisizoruhusiwa masokoni. Moja ya nguo zisizoruhusiwa ni pamoja na nguo zote za ndani ambazo ni za mitumba. Hizi haziruhusiwi kutokana na madhara yake kwamba zinasababisha magonjwa ya ngozi, saratani. Kwa hiyo ili mtu aweze kuitumia anatakiwa iwe imetibiwa kwa kiwango ambacho unavyofikia kile kiwango cha kuitibu unakuwa umeharibu. Kwa hiyo nguo zote za mitumba za ndani huwa hazitibiwi kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo tumeamua kuzuia nguo zote za mitumba ambazo ni za ndani. Kwa hiyo waagizaji wote ambao wanauza nguo za mitumba za ndani wanaziingiza nchini kwa njia za panya, kwa sababu kwenye bandari zetu zote na mipaka yetu yote tumezuia uwezi ukaingiza nguo za ndani ambazo ni za mitumba. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu na tunafanya hili zoezi nchi nzima. Leo tuko katika soko la Tandika, lakini tumepita masoko ya Kariakoo, masoko ya Mwenge, masoko ya Mbagala na tunaendelea kuna masoko katika mikoa yetu ya Mwanza, Arusha. Hili zoezi linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo na washauri wafanyabiashara na waagizaji wa bidhaa za mitumba kutoka nje ya nchi wasiagize na kuingiza bidhaa za mitumba za nguo za ndani, kwa sababu tutakavyozikuta tutazikamata na tutaziteketeza. Kwa hiyo ili kuepuka hasara, inabidi waagizaji wasiagize bidhaa zisizoruhusiwa. Ni wajibu wa TBS kuandaa viwango na kusimamia viwango. Kwa hiyo moja ya jukumu letu katika kusimamia viwango, kuna kiwango cha nguo za mitumba ambacho hakiruhusu nguo za mitumba za ndani. Kwa hiyo ni rai yangu hata kwa watumiaji na washauri wasitumie nguo za mitumba ambazo ni za ndani, kwa sababu zina madhara makubwa kwa afya yao.